Mwana HAS_BILLION, mechi imeisha. Of course najua watazamaji wote ambao walikuwa uwanja wa Mkapa basi watakuwa wameshuhudia karibia kila jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Lakini kwa watazamaji wale ambao walikuwa wanaangalia kutumia mitandao ya kijamii pia kwa namna moja ama nyingine, pia na wao watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kushuhudia namna ambavyo mtanange ulikuwa unaendelea. Mimi niko tayari kukuweka karibia na mastaa mbalimbali ambao unawafahamu wewe, lakini pia wale ambao wamekuwa mara nyingi wakishabikia mpira na tumekuwa tukiona pia hewani, yani hadharani, pia amekuwa akija kushare na sisi baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye maisha yao nje kabisa na nyumba zao, lakini pia ndani ya kile ambacho sisi tunakijua ama tunakifahamu kama sehemu mojawapo ya ushabiki kwa timu ambazo wao wanakuwa wanazipenda. Sasa Mwana HAS_BILLION bwana, leo mara baada ya timu ya Yanga kuweza kuibuka mshindi wa goli 1-0, nimepata nafasi ya kuweza kutazama na kuchungulia akaunti ya mwanamitindo lakini pia mwigizaji mrembo, mfanyabiashara at the same times, namzungumzia IRENE UWOYA. IRENE UWOYA ameamua kutobaki kimya na ameamua pia kuweza kuitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na sisi ujumbe ambao unaashiria ni kwa namna gani ambavyo moyo wake umekongwa na kitendo cha Yanga kuweza kuibuka mshindi kwenye hii mechi ama huu mchuano ambao ulikuwa ni mchuano wa watani wa jadi. Tunazungumzia mechi ama derby, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa pia vikifuatiliwa na wana HAS_BILLION walio wengi sana. Unaambiwa IRENE UWOYA bwana ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na sisi kidogo raha ambayo amekumbana nayo mara baada ya ushindi wa timu ya Yanga. Tunafahamu ya kwamba timu ya Yanga imeweza kuibuka mshindi wa mechi ya leo, lakini mbali na kwamba imeweza kuibuka mshindi wa mechi ya leo, vile vile tunafahamu ya kwamba ni moja kati ya timu ambazo zitaungana pia, zitakutana pia na timu ya Simba kwenye mechi zingine ambazo zinakuja kule Kigoma. Lakini kwa leo hii naweza nikasema kwamba ni moja kati ya timu ambazo zimefurahisha mashabiki wake. Miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi nzuri ya kuweza kufurahia ushindi wa timu ya Yanga kwa leo ni mrembo IRENE UWOYA. IRENE UWOYA naambiwa ameweza kuweka hii picha ambayo unaweza kuwa unaiona na wewe pia mwana HAS_BILLION. Ni picha ambayo inaonyesha kwamba ni moja kati ya watu ambao yeye ni sehemu ya mashabiki kindakindaki. Tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao ndani ya timu ya Yanga basi kwa namna moja ama nyingine pia ni mhusika, kwa sababu amepiga kadi ambayo inaonyesha kwamba yeye ni mwanachama memba wa timu ya Yanga. Unaweza kawa ulikuwa ufahamu hili jambo, lakini yeye ni memba wa timu ya Yanga, na alichokifanya kwa upande wake yeye ameweza kuandika ujumbe huu hapa mara baada ya kuweza kushare na sisi picha ambayo kwanza niisome ili nawe pia uweze kuifahamu. Imeandika hivi: Yanga Sports Club member card, na wakatupa pia ID number, kaandika hapa ni 50 36 97 03 00 00 01 42074. Ni kama ID ya wale ambao ni members, lakini kwa upande wake ndo ID ambayo imeweza kuandikwa pia hizo namba kwa wale ambao pia wanaweza wakawa wanasoma na mimi najua pia mnaona kile ambacho kwa upande wa IRENE UWOYA ameweza kukiandika. Lakini pia kuishia hapo, mwana HAS_BILLION aliweza kwenda mbali zaidi, akacha na caption. Aliweza kutupa hii kadi ya wanachama wa timu ya Yanga, na mara baada ya kuweza kutupa hii kadi ya wanachama wa timu ya Yanga akaisindikiza pia na caption ambayo alikuwa ameiandika, na ni moja kati ya caption ambazo zinaonyesha kwamba alikuwa na furaha iliyoweza kuvuka kifani, sio kifani. Aliandika hivi: jamani, sijawahi kujuta na sitakaa nijute kuipenda Yanga. Mmejua kunipa raha. Sasa mashabiki wangu wa damu kabisa wale wa Yanga, leo hii nitakao kutana nao lazima mtafurahi. Bwana ametangaza kabisa hapa, naona na ofa wale ambao ni mashabiki wa timu ya Yanga, wale ambao ni mashabiki kindakindaki kabisa wa timu ya Yanga, lakini wale ambao pia ni marafiki wa karibu zaidi na IRENE UWOYA. Najua kuna wengine ni mashabiki lakini hawana ukaribu kivile sana na IRENE UWOYA. Kwa upande wake yeye ameweza kusema kwamba sijawahi kujuta, of course sitakaa pia niweze kujuta, Na kiukweli kabisa sitoweza kujuta kwa kuipenda timu ya Yanga. Mmejua kunipa raha sana. Na sasa mashabiki wa damu wa Yanga leo nitakao kutana nao mtafurahi. IRENE UWOYA kuishia hapa mwana HAS_BILLION aliweza kusema kwamba mtafurahi tu, then akaisindikiza na emoji. Aliweka emoji ya kwanza ya love, mapenzi, mahaba ya kupenda, kuonesha kwamba timu ya Yanga inampa raha, so anaipenda sana. Na then pia akaweka emoji nyingine pia ya love, makopa, kuonesha kwamba pia timu ya Yanga anaipenda na inampa pia raha. Na baadaye pia akaisindikiza na emoji nyingine pia kuashiria kwamba timu ya Yanga anaipenda vile vile bado inaendelea kumpa raha. So ni moja kati ya picha ambazo ameweza kuzisindikiza na emoji hizi kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini bwana, unaweza ukashangaa, IRENE UWOYA huaga hana komenti nyingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram kama hii ambavyo nimeweza kuziona hizi komenti za haraka sana. Kwa mfano nikusomee tu baadhi ya watu ambao wamecomment. Nimeiona comment ya Petit Man wa Kuacha, nadhani tunamfahamu na ni comment ambayo iko verified. Moja kati ya comment pia ambayo imeweza kujitokeza, nimepata comment ya Romy Joas, nimepata comment ya University Gang, nimeipata pia comment ya Pasco, nimeipata comment ya Shade, nimeipata comment ya Mzee Ambangire, nimeipata comment ya Boyko, nimeipata comment ya Kigwangara. Unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo mara baada ya kuweza kufanya hiki alichokifanya, watu wengi wamejitokeza kuweza kumpongeza kwa namna ambavyo yeye alikuwa ameamua kuandika. So ni ishara njema kwamba watu wanafuatilia kile ambacho IRENE UWOYA alikuwa amekiandika. Timu ya Yanga, najua mwana HAS_BILLION kwa wale ambao ni mashabiki wa hii timu leo, huenda wameibuka na furaha ambayo wasingeipata wapo kama timu ya Simba ingeweza kushinda. Lakini pia mtaani ni kama vile kimya kimetawala, kwa sababu tunafahamu ya kwamba timu ya Yanga ni timu ambayo mashabiki zake pia sio waongeaji sana. So kwa namna moja ama nyingine pia watu ni kama vile wamepoa mtaani. Timu ya Simba kama ingeshinda, huenda kidogo mtaani pasingekarika. Hebu niambie kwa njia ya comment mara baada ya kuweza kuitazama mechi leo, unaweza kuniambia hivi Yanga kweli wanastahili kuwa mabingwa? Yaani uwezo wao pia ni mkubwa kuliko uwezo wa timu ya Simba? Niambie kwa njia ya comment. Mimi kazi yangu of course itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.